Elezea mama kidogo, jitahidi.
Amemharibia mwanangu ndoto zake.
Pole sana.
Mwanangu ni wa kike, mimi sijui hatima yake itakuwaje. Namwomba Mungu amsaidie. Kamfundisha vitendo, bado mdogo sana mwanangu.
Pole sana.
Yaani hata kama alikuwa na ndoto za kuwa daktari, za kuwa mwalimu, sidhani kama zitatekelezeka tena. Kinachoniuma, mume wangu hana uwezo, yuko ndani kalala, yupo kitandani. Mwenyewe naumwa na matatizo ya moyo, siwezi kufanya shughuli yoyote. Naomba mnisaidie, serikali naomba nisaidie.
Taarifa tuliyoipata hivi punde ya mama wa watoto wawili waliofanyiwa ukatili wa kijinsia na mpangaji wao. Mama huyo amefariki dunia kutokana na tukio la kusikitisha la kuumiza walilotendewa watoto wake hao. Global TV tumezungumza na baba mzazi wa watoto hao na kutupa taarifa hiyo ya msiba.
Halo, habari yangu mbaya ndugu yangu, nimeshapoa.
Habari yako? Nini kimetokea?
Mke wangu amefariki, naona machungu tu alikuwa nayo yale mpaka sasa, ndio hivyo, alikuwa hospitali namsubiri arudi, lakini tu hakurudi. Unajua moyo ulikuwa unamsumbua na hii tukio lilotokea anauchokoza moyo, kwa sababu amelia sana kwa uchokoza moyo.
Na msiba utakuwepo wapi?
Hapa hapa nyumbani bado, kwa sababu mzee anakuja na mama hawezi kuwa leo. Naitwa Daudi, nishapoa. Haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.